Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna mjadala hapa mfupi ambao umeweza kuibuka ghafla. Na mimi nikaona wacha nikusogezee mwanafamilia wa 2GETHER kwa sababu kazi yangu nisha kuahidi ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Unaambiwa mpaka sasa hivi leo hii leo hii imepita nadhani imepita siku moja yote. Jana Paula alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wengi sana wa karibu na mbali wa Paula walikuwa na muwish happy birthday Paula. Unaona bwana, lakini watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kwamba Harmonize Konde Boy Mjeshi kama ambavyo alibadilisha mpaka bao yake akajiita yes even husband and father, kwamba ni baba wa watoto wawili na ni mume halali wa Kajala Masanja. Walikuwa wanatarajia kwamba bwana lazima atamposti mtoto wake wa kambo ambaye ni Paula, lakini mpaka sasa hivi bwana hajamposti. Sasa watu wanajiuliza why, na majibu yameweza kutoka. Kila mmoja amejaribu kuongea lake pointi yake kwamba bwana Harmonize hajamposti Paula kwa sababu hii na hii, Harmonize hajamposti Paula kwa sababu hii na hii. Lakini kuna wengine ambao walidai kwamba bwana Harmonize hajamposti, lakini pesa ya bango mnajua imetoka wapi? Pesa ya bango lile mpaka Paula akawekwa kwenye bango Mnazi Mmoja huko jijini Dar es Salaam, mnajua ilitoka wapi? Paula kukaa barabarani watu wote wapita wanamwangalia pale, ameweza kutakiwa happy birthday. Ile pesa mnajua imetoka wapi? So watu wanadai imetoka ni kwa Harmonize, kwa hiyo hakuna haja ya kupostiwa kwa sababu kuna pesa tayari imeshatolewa. Sasa huyu hapa akaja akasema mpaka sasa Harmonize hajamposti mwanae wa kambo Paula kumuishi happy birthday. Huyu akaja akasema mposti ajibiwe na majani makavu. Maana majani kaanza na WCB bado yeye mambo ya zima taa. Huyu akaja akasema kwani zima taa mwenyewe anasemaje? Mwingine akaja akasema kwa kweli majani atafukua makaburi. So ni bora tu asimposti. Unaona bwana kwamba majani sasa hivi kawa wa moto kweli kweli. Ukipita kila kona utakuta tu majani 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 majani. Kwa hiyo huyu hapa anasema Harmonize hawezi kumposti Paula kwa sababu majani atamjibu. Mwingine akaja akasema kwamba bango kawekewa, duka kafunguliwa, heshima pesa sio makelele ya Instagram. Chezea stembo wewe. Anasema wewe ni vitendo tu. Anasema kwamba hana kazi mbovu. Kwamba bwana Harmonize kamwekea bango, Harmonize kamfungulia duka. Anasema kwamba pesa heshima, heshima ni pesa. Anasema kwamba na sio makelele ya Instagram. Oh, happy birthday, sijui my daughter, I love you so much ni alakati hujampa chochote. Pia mwingine akaja akasema kwamba si lazima awaoneshe walimwengu. Anasema kwani kwa bango si imetosha. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni mzee wa kijiti akipiga msuba ataamka hata usiku wa manane kutangaza Azam TV kumtangaza Azam TV. Mwingine akaja akasema kwamba kuna ulazima gani like, maybe wa kupostiwa. Kuna ulazima gani maybe wa kupostiwa. Mpendo huyu hapa anasema eti mwacheni Harmonize mzee wa kijiti anaweza akamka hata saa 8 akaanza akamtangaza Azam TV huko. My daughter Paula, I love you so much and I wish you happy birthday. Mwingine akaja akasema kwamba P-Funk Majani naona naye kamuishi akaanza kujisogeza sogeza baada ya kuona Konda anamhudumia ipasavyo. Hello. Jamani. Wana mazito. Yaani baba mzazi tena aanze kujisogeza sogeza kwa mtoto wake au yupo tu. Baba mzazi hainaga kujisogeza sogeza babrai. Baba mzazi yuko pale muda wote saa yoyote ile. Na P-Funk Majani anasema sasa hivi mimi na mtoto wangu tunaongea fresh kabisa. Niko naye muda wote na namwambia tu kwamba mimi niko na yeye mwanzo mwisho, kwa ushauri, kwa msaada wowote ule, mimi babake nitawajibika. Kwa maana yake ukiona hivyo maana yake jua huyo ni mzazi bwana. Mzazi hakuna kujipendekeza bwana. Mwingine akaja akasema kwamba we wacha uongo, kamposti tena na maneno mazuri ya first.
Mwingine akaja akasema kwamba baba mtu mwenyewe kamweka Insta story sembuse yeye. Eti baba mtu mwenyewe kamweka Insta story sembuse Harmonize. Si bora tu naye akausha apige chini. Mwingine akaja akasema kwamba yuko busy na mambo ya msingi bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mbona mnataka kuforce vitu sio lazima. Mwingine akaja akasema kwamba tunasubiri kwa hamu kweli kweli amposti. Kwa sababu kwamba wao watabaki kuwa wao na mitandao itabaki kuwa mitandao. Kwa sababu kwamba mtoto aliyempeleka na kutaka kumtupa jera anasema wanini mimi, wanini mimi? Anasema kwamba wanini mimi, naona bora aendelee tu na mama yake na afanye faster faster, amtie mimba. Mwingine akaja akasema kwamba kumposti huko Twitter, kamposti huko Twitter. Mwingine akaja akasema kwamba amposti, mbona Insta ichangamke jamani. Mwingine akaja akasema kwamba lile bango kaweka nani kama sio Harmonize, tulia we mtoto mdogo. Mwingine akaja akasema kapostiwa na babake jamani, inatosha. Mwingine akaja akasema yani sasa huku ni mtu mzima Paula, yani sasa huyu ni mtu mzima Paula kashakuwa, akubali tu. Kwa hiyo huyu mwingine akaja akasema sio lazima, kila mtu ana maisha yake bwana. Mwingine akaja akasema sasa mposti wakati imelala yo. Mwingine akaja akasema tembo noma inakula kuku na mayai. Mwingine akaja akasema kwamba lile bango tu alilomwekea mnazi mmoja inatosha, tena inatosha sana, na gari aina ya Range Rover Kajala 1 ndio iliyompeleka usiku kuona lile alichofanyiwa na Harmonize. Ulitaka amposti ili apate cha kuandika. Anasema kwamba ulitaka amposti ili upate cha kuandika au dada kwamba au dada ache hizo mambo utakufa na mimba ya Harmonize. Haya jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.